Idadi kubwa ya wanachama wa wilaya ya Monduli mkoani Arusha wamekihama chama hicho na kuhamia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa madai ya kutoridhishwa na mwenendo wa CCM, hali iliyozua sintofahamu katika mitaa ya wilaya ya Monduli. Kutoka Monduli Arusha, mwanahabari wetu Alfani Lihundi ana taarifa zaidi.
Hilo lililosisimua viunga vya mji wa Monduli limefanyika katika viwanja vya soko kuu la Monduli na kuhudhuriwa na viongozi wa Chadema mkoa wa Arusha pamoja na wabunge wa chama hicho, ambapo akisoma tamko la madiwani hao, diwani wa kata ya Lepruko Julius Kalanga amesema wamefikia maamuzi hayo baada ya kuchoshwa na dhuluma zinazofanywa na CCM kwa kuwanyima haki viongozi pamoja na wananchi kwa manufaa ya watu binafsi.
Ili kutangaza umma, tumeamua kuondoka na kujivua uwanachama wa Chama cha Mapinduzi na kujiunga rasmi na Chama cha Maendeleo Chadema. CCM ilikuwa inaongozwa na katiba na kanuni na miongozo mbalimbali ya chama, sasa inaongozwa kwa matakwa ya familia chache, kwa jinsi wanavyotaka na kwa jinsi wanavyowapendeza wao, wanachama wa CCM.
Awali akizungumza katika tukio hilo, katibu wa Chadema mkoa wa Arusha Kalisti Lazaro amesema Watanzania wa Monduli wameona ukweli wa Chadema katika wanaowaambia wananchi juu ya utawala wa CCM, huku mwenyekiti wa Chadema mkoa wa Arusha Amani Golugwa akidai kuwa wakazi wa Monduli wamefanya maamuzi magumu ambayo Watanzania wanayataka na wameingia katika safari ya uhakika.
Tulitukanwa wote kwamba rais hatatoka kaskazini. Walichokifanya Dodoma wabaki nacho huko huko Dodoma, isije tena huku. Tunawapa pole, lakini tunawapa matumaini. Kazi bado inaendelea.
Yoyote mwenye roho safi, yoyote mwenye uadilifu, jamani, ni hivi, hata kama dhambi zako ni nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama nini? Zitakuwa nyeupe. Tunasameheana, tunachukuliana, na wote kuanzia sasa tunapiga mzigo, safari ya uhakika. Mwaka huu tunashinda.
Akipokea wanachama wapya, mjumbe wa kamati kuu ya Chadema na mbunge wa Arusha mjini Godbless Lema amesema hii ni dalili ya awali ya safari ya CCM kuachia ngazi, huku akiwataka viongozi wa juu na watu maarufu waliopo ndani ya CCM kufanya maamuzi magumu kama aliyofanywa na wananchi hao, na mbunge wa Arumeru Mashariki Joshua Nassari akisema huu ni wakati wa watu wa jamii ya kifugaji kuonyesha kuwa wanaweza kufanya maamuzi sahihi katika maisha yao.
CCM imepoteza nchi. CCM.